Makambi ni sherehe, tena ni sikukuu za vibanda kutoka Agano la Kale mpaka sasa. Ndiyo maana waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote hufanya sikukuu hizi kila mwaka. Kwa kuwa ni sherehe, huwa na vyakula vizuri, vipindi vizuri na kualika wachungaji na waimbaji kutoka maeneo mbalimbali. Haya nimeyashuhudia katika makambi mtaa wa Unyankindi pamoja na mtaa wa Unyankhae mkoani Singida, ambapo makambi haya yamefanyika kwa juma moja. Kilichonishangaza zaidi ni ujirani mwema wa makambi haya. Wakati mtaa wa Unyankhae wakitoa kwaya yao kuja angalau siku ya Ijumaa kubariki makambi mtaa wa Unyankindi, huku Unyankindi nao wakitoa kwaya iliyokuwa hapo angalau siku hiyo hiyo ya Ijumaa kwenda kuhudumu kule Unyankhae. Yaani Nyahanga waliokuwa Unyankhae wakaja Unyankindi siku ya Ijumaa na kuhudumu. Wakati huo Awendo kutoka Kenya waliokuwa Unyankindi walienda makambi mtaa wa Unyankhae siku hiyo Ijumaa. Yaani ni kama vile ulifanyika mbadilishano wa waimbaji hawa angalau kwa masaa machache ya siku ya Ijumaa. Wanakwaya wa pande zote mbili wameeleza jinsi ambavyo wameguswa sana na tukio hili na mpango huu wa ujirani mwema.
Majina naitwa Samuel Ondiek. Mimi ni mmoja wa wanakwaya, tena ni mwalimu mkuu wa kwaya wa Awendo East, yani Awendo Mashariki, kutoka kule Kenya. Tulikuwa kule Unyankindi, kanisa la Wasabato, kwa kuanzia siku ya Jumapili mpaka siku ya leo. Na kwa bahati nzuri tumebahatika kubadilishiwa mazingira. Tuko hapa sasa hivi katika kanisa ya Unyankhae na mazingira jinsi ilivyo hapa ni tofauti na kule kidogo, lakini tunafurahia sana.
Naitwa Ana Samuel, natokea kanisa la Nyahanga, naimba kwaya ya Nyahanga ambapo ni kanisa moja na ni mtaa mmoja. Tumekuja kwenye kambi la Unyankhae Singida kama kwaya nzima, tumekuja kutoa huduma ya makambi. Wiki nzima tulikuwa Unyankhae, tumebarikiwa sana kwenye ule mtaa wa Unyankhae Singida, lakini sasa hivi tumebadilisha mazingira ambayo ni siku ya Ijumaa tumekuja Unyankindu. Ni moja ya utalii kama kwaya, tunaendelea kubarikiwa na ibada za hapa.
Kwa majina yangu ninaitwa Happy Mgeta Gamba, ni mwimbaji wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga kutoka katika ukanda wa dhahabu NGBF. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana kupata mbaraka wa kuja katika manispaa ya Singida katika kambi la Unyankhae na baadaye tumebadilisha mazingira tena siku ya leo ya Ijumaa ya maandalizi kuja kujoin na wenzetu katika kambi la Unyankindi. Tunamshukuru Mungu kiupekee sana. Tumekuja kwenye mazingira ni mazuri, ni mahali ambapo hatujawahi kufika, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumefika katika maeneo haya na tumekuja kujifunza, tumekuja kutalii, lakini pia tumekuja kuwatia joto wenzetu. Amini. Sisi kama waimbaji wa Nyahanga, mimi ni mwalimu msaidizi wa kwaya hiyo miongoni mwa walimu wengi. Tunazo flashi. Hii ni flashi yetu ya wimbo maarufu sana Rojo Rojo. Rojo Rojo, hivi karibuni tutamlaki Bwana, ukipenda iko humo. Kwa hiyo kuna album tatu na flashi hii inauzwa kwa shilingi 20,000 kwa bei elekezi. Mungu akubariki sana, karibu Unyankindi kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Asante.